Kwa kuna ahadi ambazo alikuwa amezitoa kuhusu mimi, anazijua mwenyewe. Ndio maana nikasema nimeongea mpaka sasa hivi na 8%, bado 92. Kwa sababu kuna ahadi ambazo alizitoa anazijua yeye mwenyewe. Na kuna ahadi hakuzitimiza kwenye makubaliano kati ya mimi na yeye. Anajua sasa Heche yuko sawa. Kwa hiyo hata akikaa akija kutengeneza uongo aje azungumze, na mimi nitakuja nitazungumza. Ndio taweka wazi sasa. Kwa sababu kuna kitu Niki kinaitwa heshima. Wewe ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu Niki. Lakini ikifika kazi, hebu tuheshimu kazi. Leo mtu anakuja kusema labda Diamond. Hapana, tusimnyonge, mnyongeni haki yake mpeni. Mimi sasa hivi sisimami na Diamond kwa sababu tumeshasameana. Hapana, nasimama na Diamond kwa sababu nimejua mengi. Nilisimama na mdogo wangu, kuna vitu nilikuwa sivijui, nikaja kuvijua, nikajua ananidanganya, kumbe ni uongo, ananichonganisha. Umenisoma? Mtu anakutia ubaya kwa mtu, kumuona mtu mbaya, kumbe si kweli, wala yule mtu sio mbaya. Sasa hivi ukiwa na ugomvi umalize mwenyewe. Usisingizie watu na usisakizie watu. Kwa sababu hakuna ugomvi Niki. Unajua mimi mwanzoni sikujua, nilivaa mdogo wangu anaonewa, yani hata Mtanzania yote alivaa kama mimi nilivyovaa. Anaonewa, kumbe mtu aonewi, yeye ndiye anamuonea yule mtu. Huo ndio kweli. Mimi nakwambia kweli. Wallahi wa billahi. Yeye ndiye anamuonea. Niki, hakuna mtu anaweza kukudhulumu wewe kwenye mtu aliyeanza na wewe chini. Mkataba umesaini mwenyewe ni wa Kiswahili, sio wa Kiingereza. Sawa? Haya, umesaini, umemaliza, umefanya kazi. Watu wamechukua fedha zao, wamekuwekezea wewe ili uweze kutoka. Umeenda pale huna baskeli. Unajua kuna vitu tu wa kweli. Yaani tusiongee kumsema mtu vibaya. Mimi nataka nifafanulie. Umeenda sehemu huna baskeli. Wallet yako haina hata 100. Huna hata wazo la kuja kesho nitamiliki gari. Mtu kakuwekezea fedha, kakutangaza, kakuweka, leo unamiliki gari, unamiliki nyumba. Unashindwa kumshukuru yule mtu. Haya, una uwezo wa kujimiliki wewe sasa. Unataka utoke. Ugomvi wa nini Niki? Si unavunja mkataba. Wengi walikuwa wanakimbia ni asilimia. Haya basi, umekimbia asilimia sawa. Wasanii uliowasainisha umewasainisha kwa asilimia ngapi na wewe? Tusimpige sana huyu. Sasa turudi kwenu nyinyi mliotoka pale. Hao wasanii wenu mmewasainisha kwa asilimia ngapi? Na je, mnatekeleza vyote ambavyo mlivyoahidiana na wale wasanii? Kuna wasanii wanatembea kwa mguu. Lakini kwa Diamond hakuna msanii anatembea kwa mguu. Kuna wasanii wanalala ovyo. Lakini kwa Diamond hakuna msanii analala ovyo. Sasa tumseme yupi sasa? Kwa ndio maana nikasema kama umejifunza ulikotoka ukaweza kulipa lile deni, usilipize kwa wengine. Onyesha mazuri sasa, watu wayaone. Usiseme fulani alininyonya ameniharibia. Umenyonywa na nani? Wewe ndio umemnyonya. Na kwa pia siongei kwa sababu ya naongea kumtetea mtu, hapana. Wasanii wao ndio wamenyonya WCB.
Wasanii wao ndio ambao wamenyonya WCB. Lakini pia nimeona kauli ya P-Funk Majani Legend kuhusiana na WCB kuwa inawanyonya wasanii. Wewe unaigeuza upande wa pili kwa wasanii ndio ambao wanainyonya WCB.
Wameinyonya WCB.
How?
Hata P-Funk alikuwa juu kweli kakaangu, alikuwa ajui. Unajua kuna vitu vingi vipo nyuma ya pazia, huwezi ukajua. Ukijua ndo unaelewa. P-Funk ni bro. Vitu vingi havifahamu. Mkataba ni mkataba. P-Funk amemsainisha, kuna mdogo wangu pale anaitwa Rapture. Amemsainisha. Ana mkataba naye. Sasa leo sisi Wasukuma tukuulize mbona hatuoni akiendesha gari zuri, hatuoni nyumba yake. Tukuulize hivyo vitu.
Nilisikia alimwedigi gari, sijui kama ameshampa vipi.
Mimi nimetolea mfano, si kwamba ndiye ampe gari. Nimesema hivi, kwa sisi Wasukuma tukwambie mbona hatuoni nyumba ya Rapture, mbona hatuoni gari, si ushaelewa vitu kama hivyo. Lakini si kweli, mkataba wake na wewe ni siri yenu nyinyi watu wawili. Leo akitaka kuondoka ni yeye ataamua. Haya mengine ni siri yenu nyinyi, sisi hataki kujua. Sababu kasaini akiwa na akili zake timamu. Hakumshirikisha mtu wala mwandishi wa habari, kasaini mwenyewe. Sasa akitaka kutoka why anashirikisha sasa nani waandishi wa habari? Kwa pale watu walisaini wenyewe, walikubaliana na asilimia na walikubaliana kwamba nikivunja mkataba sharti nilipe. Sasa ulikubali mwenyewe na mkataba ni wa Kiswahili. Unaenda kulalamika nini? Ndio na mimi kikubwa ambacho sasa nichopenda, nimependa Rayvanny alivyotoka.
Hata kama ana kitu rohoni, lakini anajua kabisa bila hapa nisingekuwa Rayvanny. Katoa shukrani, kamshukuru Diamond, ameshukuru uongozi mzima. Ndio inavyotakiwa. Usitoke sehemu kwa kumchafua mtu, yani kumtia mabaya mtu. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe niliingiaga ile sumu ya ubaya. Ah, bana mdogo wangu kaonewa, ubaya huu 1 2 3. Sawa, kaonewa, ubaya huu amefanyiwa. Haya, mimi ndio fanya na wewe kazi Attitude. Umenifanyia vipi? Ndio nikasema Watanzania msipende kumuona mtu anaongea kila kitu mkafikiri ni kiki kujiongelesha. Dhuluma ya kazi ni mbaya sana. Dhuluma ya wimbo ni mbaya sana. Dhuluma ya sauti yangu ni mbaya sana. Ushaelewa? Yeye ana makubaliano na mimi ambayo hakuyatimiza. Ndio sababu mimi niliondoka Niki, sikutaka kuongea chochote, huwezi amini. Nilienda kwa Jembe ni Jembe ambaye ni bro. Bana, kwa kuchekesha. Kuna siku moja bana, kuna kauli sasa alizungumza alinishangaza sana. Tukua mimi na bro Jembe, akamfuata Jembe anambia, huyu H Baba huyu ana tamaa sana huyu. Kumbe ananitengenezea mazingira kupitia wimbo Attitude kwamba nisipewe chochote. Bro akamuuliza ana tamaa gani? Huyu ana tamaa sana huyu. Yaani unajua da ana tamaa sana. Mimi nimuuliza kitu, nikamwambia mdogo wangu, na tamaa ipi? Hebu tuanzie hapo. Ushawahi kunipa nini? Akakaa kimya. Wewe sema tu, ushawahi kunipa nini? Usizungumze hiyo kauli. Mimi ni mpambanaji, nimetumia pesa zangu nyingi sana, gharama zangu nyingi sana ambazo wewe hapa nikikupigia mahesabu hapa ni zaidi ya milioni 100. Nimetumia mimi. Hakuna usichokijua wewe kuhusu mimi. Mpaka gari yangu ya mwisho nauza, wewe unajua kila kitu. Asa hiyo tamani ipi? Ushawahi kunipa gari? Hapana. Ushawahi kunipa nyumba? Hapana. Ushawahi kunisaidia nini? Ili hiyo kauli ikutoke mdomoni. Unajua kuna kauli nzito. Kwamba mtu nishamsaidia abebeki. Huyu mtu nishampa hiki anatamani kitu kingine. Ushanipa nini? Kwa niliumia sana. Huyu anapata wapi ujasiri wa kuongea yani hii kauli kama hii? Mimi nimepoteza magari zaidi ya 8. Nauza kwa sababu nijikimu mimi, familia yangu na maisha yangu, sababu pale nilikuwa siingizi. Ile ngoma ndio imetoka ndio mimi niingize, na yeye mwenyewe ndiye alini promise. Bro, hii ngoma ni yako na unatakiwa upate fedha na wewe. Akamwambia basi haina shida, kwa uwezo wa Mungu, dua zangu, dua za Awilo Longomba ambaye ni legend, dua zake yeye mwenyewe binafsi, ngoma ikawa kubwa. Sasa ngoma imekuwa kubwa. Haya, siku ya tuzo pale ngoma inapewa tuzo. Angalia sasa, narudi kwenu Basata. H Baba, Mr. K Kongo, mimi ni Mtanzania. Sikupewa barua, sikupewa kitu chochote wala taarifa yoyote. Wimbo ni wa wasanii watatu. Wawili ni wa Tanzania. Ni mimi na mdogo wangu. Huyu watatu ndio hahusiki kwenye wimbo sababu yeye hakuwepo. Sikupewa mwaliko, sikupewa barua, sikupewa kitu chochote. Tuzo jina langu limetumika. Haya. Tuzo ni korabo bora. Alipokea, alizungumza nini? Msanii mwenye akili ambaye wewe unasema una nidhamu, unaheshimu kaka zako kwenye mziki, unamheshimu nani? Ulizungumza nini siku zile? Unapokea jasho letu sisi na mimi jasho langu likiwepo, unasema asante Kajala. Acha dharau. Acha dharau. Usionyeshe dharau kwa Watanzania leo, wanatakiwa watu wajue ulifanya dharau ya kipumbavu na ni ya kipuuzi sana. Huwezi kufanya hivyo. Mimi nimetoa jasho, mimi nimecheza, nimeimba, mimi na watoto na familia. Wimbo umepata tuzo. Hata nisipate chochote, lakini shukrani ya kusema kwamba fulani na fulani 1 2 3 inatosha. Awilo ni legend, wewe humfikii Awilo mpaka anakufa, humfikii alichokifanya Awilo. Mpe heshima yake. Haya basi H Baba mimi na tatizo naye. Haya Awilo na yeye. Awilo naye na tatizo naye. Kwa nini useme asante Awilo, kazi imekuwa kubwa 1 2 3? Aliongea nini? Mbele ya Basata. Mbele ya watu wote waaliko, mbele ya wasanii. Unaongea kauli za kushusha heshima yako wewe mwenyewe. Tuzo unaambiwa kabisa. Washindi wa hii tuzo ni Harmonize, H Baba, Awilo Longomba, collaboration bora.
Wewe unafika unasema asante Kajala. Ni sawa? Alafu Watanzania mnacheka, eti mnafurahia, mnaona ni sawa? Mimi ni mkimbizi? Mimi sio Mtanzania? Mnafurahia nini? Au yale alichokifanya ni kizuri? Alafu mnasema mimi nicheke. Nacheka kwenye lipi sasa? Jasho langu nimekaa na mwangalia kwenye TV, hata kusema bana Hechi basi hata uongozi wake basi Hechi watakiwa uje siku ya tuzo. Si jina langu lipo, si imetumika. Kama kuna H Baba mwingine sawa, lakini kama ni mimi anipe heshima yangu. Hata ukiwa na tatizo na mtu kwenye tuzo hautaki kuonyesha ndugu. Sasa pale ndo mwenye akili anajua yule bwana mdogo ana matatizo. Haya, kachukua tuzo. Na kaela kanakotoka pale kabeba kote. Yaani kaela kalikotoka kachukua. Huo ni umaskini. Umepewa kaela katuzo, kagawanyishe. Hukufanya kazi peke yako. Mimi nimekesha, nimepoteza muda, nimepoteza kila kitu. Tuzo umechukua wewe, umeenda kuweka ndani. Ni ya kwako peke yako. Haya, ulimshirikisha nani? H Baba, umemlipa ili kila kitu kiwe mali yako wewe. Haya basi, mimi nasema H Baba anaongea tu, aonyeshe mkataba. Yeye ndio aonyeshe mkataba alio saini na mimi, sababu Awilo alisaini naye. Mimi hakusaini na mimi, ndio awaambie ukweli. Mpaka mtu anapata nguvu za kusema hii tuzo ni ya kwangu mimi, hiki mimi ni mali yangu, inakwamba na maandishi na mimi kwamba alinisainisha mimi hapa, hizi mali zote ni zangu. Mwambieni basi aonyeshe huo mkataba. Kwa tuzo ni yetu, sio ya kwake. Narudia, tuzo ni yetu, sio ya kwake. Kwa sababu ambacho anatakiwa kukitekeleza ili wimbo ubakie kuwa mali yake, kuna vitu anatakiwa vifanye ili mimi niachane na ule wimbo. Hakutekeleza vyote na kufanya chochote. Sasa kama hukutekeleza, tunarudi pale pale. Nahitaji malipo ya kazi ndofanya. Wimbo paka unachukua tuzo, umeshindwa kumtaja H Baba, ni dharau. Umeshindwa kumtaja Awilo, ni dharau. Watu wanacheka, unacheka nini? Eti H Baba akiongea, anaongea yule hawezi kujibiwa kwa sababu mimi wewe usiponijibu taarifa umeipata. Yaani mimi unijibu sahihi weje? Ukijibu mimi ndo nataka, usipojibu mimi ndo nataka. Sasa mimi napeleka taarifa ambayo iko sahihi kwangu mimi. Huko kudanganya Watanzania. Kwa nini tudanganye watu? Mimi niliondoka pale sikutaka kuongea chochote, nikarudi zangu Mwanza sikutaka kuongea chochote. Wiki iliyofuata akatangaza majina ya wasanii watakwenda kuperform Tabata. Ulisikia jina langu? Mimi na ugomvi na wewe upi sasa? Alianzisha ugomvi nani? Wajua watu wanashindwa kuelewa, wanamuona kama H Baba ndo alianzisha. Kaanzisha mdogo wenu. Na hiyo kaanzisha kwa sababu ya nini? Anatafuta chokochoko ili nisipate haki zangu kwenye attitude.
Tukibaki hapo kwenye haki zako kwenye attitude, tuna baraza la sanaa hapa Tanzania, BASATA. H Baba alienda kule na akawaambia kile ambacho yeye anajisikia kuhusiana na hizi haki zako labda ambazo inastahili upewe kwa sababu umeshiriki kwenye nyimbo ya Attitude kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sauti yako, lakini pia kwenye video umeonekana ukifanya vizuri, ukicheza na vitu kama hivyo. Ulienda ukapeleka proposal, labda nahitaji 1 2 3 nipewe na msanii fulani Harmonize labda.
Uliwahi kumsikia Duli? Duli alienda pale kutoa taarifa zake kuhusu wimbo, yeye na mdogo wetu. Alipomaliza mdogo wetu akaenda kumlipa milioni 1, ikabakia milioni 2. Hakwenda tena kulipa. Alipotoka Marekani akafika airport akaanza kumnanga Duli pale pale. Umeelewa maana yake? Akasema kabisa ameenda kunishtaki, yani kama ende analalamika tena. Wakati waliongea vizuri, wamekaa na viongozi, lakini akaenda kuiongelea airport. Yule ni brother nilikuwa namheshimu, alichokifanya sio kitu kizuri, ameenda kunishtaki eti wimbo. Wangapi wanatumia 1 2 3? Ndugu, yule ni kakako. Duli mimi mwenyewe namheshimu. Yule ni bro, katengenezea njia. Hii ajira leo hata kama wewe unaendesha gari, ujue unaendesha gari nusu, hata hilo tairi basi ni la Duli. Bila Duli wewe nani angekujua? Wale ndio wamepambana na Bongo Flava. Unajua umepitia mangapi? Eti mtu anatamka kabisa eti Duli alikuwa ananiambia atakwenda kushuti, oh nipe hela sijui nitumie hela nguo, naomba sijui hela mafuta. Unaweza kuongea vitu kama hivyo? Wewe kumsaidia mafuta mtu tu unazungumza. Mbona mimi nilikupa nauli ya wewe kwenda kuonana na Diamond Platnumz Simba?
First time wewe hujaonana na Diamond kwa mara ya kwanza unaenda kukutana naye Mbagala. Aliyekupa nauli nani kama sio mimi? Na sikujui. Umenifuata kama kakako H Baba na ni fresh na nikakupokea fresh. Bwana bro, na changamoto 1 2 3. Mbona mimi nilikupa hela? Na haujawa Harmonize. Mbona mimi nilitoa? Sababu ni mdogo wangu. Tumeongea vizuri, bana fresh. Mbona bila tatizo? Ukimsaidia kakako sio vitu vya kuzungumza. Hivyo ni vitu vidogo vidogo, sio vya kuzungumza. Umempa nini kikubwa? Kwa ile case kule Dully akamwona kusamehe baada ya kusikia yule sasa ameongea vitu kama hivyo. Kwanza Dully alimind sana. Mimi nimpigia simu Dully. Nikamwambia bro, msamehe mdogo wangu, msamehe. Mimi ndo nimeombea msamaha kwa Dully. Nilimpigia simu Dully, nikamwambia bro, msamehe. Mimi najua amekifanya kwa sababu ya hasira nini, msamehe. Sasa issue kama ile unarudi watu wanakuambia H Baba fuata utaratibu, nenda sio wapi, nenda wapi. Nikafanya nini? Basata, mimi ni mwanachama wa Basata, hawanitambui. Mimi ni mwanachama wa miaka mingi pale. Wana namba yangu ya simu, wana kila kitu. Nimeshiriki kwenye tuzo, kwa nini wasingenipigia simu? Kwa nini wasingenipa mwaliko kufuata utaratibu? Haya, imechukuliwa tuzo. Mtu anakuambia asante, anamtaja mpenzi wake, asante mpenzi wangu na kushukuru, na hii tuzo ni maalum kwa sababu yako wewe. Wewe jasho la watu wengine unataja kwamba ni maalum kwa sababu ya wewe. Kama K aliimba mle sawa, kama kuna vesi yake sawa, hatukatai. Kama aliimba mle haina shida, lakini sio kitu kizuri. Usifanyie hivyo kaka zako. Mimi nimepambana na huu muziki mdogo wangu, nimehangaika na huu muziki. Wewe umekuja sasa hivi tokea umetoka WCB ndio na miaka 3. Mimi mwenyewe na miaka 18 kwenye muziki. Nipe heshima yangu, niheshimu. Hata kama unahisi kwamba huu bro chenga, sawa, hiyo chenga weka chenga. Kwenye kazi tuheshimiane. Ndio maana umeona hata kwenye attitude ulijitahidi sana kupunguza hata vesi zangu, ulizipunguza sana. Haikuwa vile vesi. Ilikatwa sana ile vesi yangu. Yaani katika vesi iliyopunguzwa ni yangu tu. Kwa sababu ule wimbo tulikuwa tushaimba mimi na yeye. Ushaisha. Ushaisha, ninao wimbo. Ninao. Wote. Awilo alivyokuja tukajadiliana bana, sasa tumuongeze Awilo. Ndio tukamweka Awilo. Lakini nafasi tufanyeje? Tunakata wapi? Kata kwa H Baba. Yaani kwangu mimi tu ikakatwa nusu ile pap. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli hicho hicho walichohisi mimi nimefanya vibaya ndicho watu walichokipenda. Na dunia nzima ndio itetemeka, tunamtaka huyu. Hapo ndio ilikuwa tatizo. Yaani unajua kuna mtu alifanya kitu akajua huyu yaani watu watapokea kawaida, alafu dunia ikapokea tofauti. Sasa zile riski za H Baba zikaanza kuzibwa sasa. Unajua watu wengi hawajui riziki zote zilibanwa hivi. Kila aliyemuulizia H Baba alipigwa pini. Kila aliyemuulizia H Baba alipigwa pini. Sio kwamba sijui, najua. Sasa pini inakusaidia nini sasa? Unipige pini. Wewe nikuulize niki? Ule wimbo tokeo umetoka. Mimi tuliperform wapi? Sasa hapo ujiulize, yani kama una akili zako kabisa timamu. Show ambayo ndo tulikuwa tukaperform hiyo ngoma ni show ya ambayo ilifanyika tarehe 31 hapo nani Palm Village kwenye uzinduzi mwaka mpya. Mimi uliona nimepandishwa pale juu? Sikuwepo pale. Si nilikuwepo? Na interview niifanya. Kwa nini hakunipandisha pale juu? Anajua kabisa. Yaani hapo target yake ni kwamba attitude. Huyu atasanuka na hizi show nazompigisha hizi atadai. Mimi sidai show ulizonipigisha, mimi nadai wimbo niliofanya, nimeimba. Sijaomba pesa unipe. Unajua niki watu washindwa sasa kuelewa hicho kitu. Sijamuomba pesa anipe. Nimeomba haki yangu ya kazi ambayo niliifanya. Watu wanatakiwa wanielewe. Simuombi fedha, narudia. Ndio maana sijasema mdogo wangu nipe hela yangu, no. Nilipe fedha ambayo kazi nilifanya. Hachana na zile nilizopoteza mimi kuuza gari mimi sawa. Zile show nilizokuwa nafanya zote najitolea sawa, haina shida. Nimepoteza mimi, mjinga mimi, haina shida. Basi kazi ndio fanya mimi na wewe, nilipe. Ni kosa.
Eti juu majitu mazima yamekaa pembeni. Yule cha na shukrani yule. Una akili kweli wewe? Nimefanya kazi sijapata hata 100. Unasema sina shukrani. Wewe una akili kweli? Na hela zinaingia. Basi hizo hela zetu kanunue hizo range, mpe Kajala.
Okay.
Mpe, mpe. Kwa sababu hautaki mimi kama mimi binafsi hutaki kunipa haki yangu, basi mnunulie magari mengi tu. Muendeshe, mfurahi, muenjoy, mwafurahishe mashabiki zenu. Lakini mimi nataka nikwambie nilifanya kazi kwenye Attitude. Attitude ni wimbo mkubwa na umeingiza pesa nyingi sana. Mimi sio koro wala sio mpumbavu. Imeingiza pesa nyingi sana kuanzia audio, video, platform zote, ngoma imefanya vizuri. Sasa kuna nini? Na tulifanya ngoma mbili. Ngoma nyingine ni ya chama, ndio maana sizungumzii. Ngoma tulifanya ile ngoma Mama Samia, sizungumzii. Ni ngoma ya chama, mimi mwenyewe. Mamangu nampenda, rais wangu pendwa. Nilijitoa sababu ya rais wangu pendwa. Nikafanya, sizungumzii ile ngoma, nazungumzia Attitude kama wimbo. Aya basi nipe basi chochote, hata 100 usinipe. Kisa nini? Niki wewe, mimi nimeishi Dar es Salaam miaka 3 nikiwa na mdogo wangu. Haya basi wewe kwa Mtanzania ambaye huna akili, ambaye tunahisi H Baba hana akili. Haya miaka 3 nilikuwa nakula nini? Miaka 3 nakaa wapi? Muulize, Aisha nipa sehemu ya kukaa mimi. Muulizeni, Aisha nipa usafiri mimi. Haya. Unatoka Magomeni ama unatoka Mikocheni kwenda Mbezi, unatembea kwa mguu? Tumia akili. Tusiongee kwa sababu ni H Baba. Ongea kama kitu ambacho hata wewe mwenyewe kinakuhusu. Jifunze kulipa watu, jifunze kulipa watu, jifunze. Jifunze kulipa watu. Sio mtu akiwa anakudai utafute sababu kwamba unamtafutia sababu mgombane ili tu simlipe. No, usiishi hivyo. Mimi binafsi kiukweli nikwambie kabisa, swala la kazi ndio ifanya halitonitoka kamwe. Kabisa, nakwambia halitonitoka kamwe, kwa sababu ile ni kazi. Kila nikijitahidi kusahau siwezi kusahau, sababu ni kazi ambayo ndio mimi ilikuwa irudishe machungu yangu na kurudisha hasara zangu mimi. Na nilifanya kwa roho moja, fanya kwa roho moja kunisaidia mimi. Lakini ngoma ilivyokuwa kubwa akaingiza tamaa. Ndio maana tunakwambia alimsaidia, alinisaidia kweli, ngoma si iwe ya kwangu. Sasa mbona aliingiza tamaa? Haya basi ngoma haya H ni kumsaidia H, haya ngoma zinaingiza hela, umenipa nini? Show hata moja ni sikuwahi kufanya mimi usabie ile ngoma. Kwa sababu ngoma kaishaandika jina lake yeye. Mimi nitaandaa show nasema nazindua ngoma. Haya ulichoniahidi hukutimiza. Sasa unasema mimi nakosea. Nakosea kwenye lipi? Alafu mimi sikutaka hata kuzungumza maskini Mungu, kauli zangu mwanza nikatulia, nikakaa chini nikasema huyu mdogo wangu juzi katoka kulalamika yeye, oh mimi nimeonewa, nimeuza mpaka nyumba zangu. Unanionea mimi? Na mimi nimeuza magari yangu. Nimeuza niki magari zaidi ya 8. Wewe uliuza nyumba 2, mimi nimeuza magari zaidi ya 8. Haya niambie sasa. Wewe ulitaka Watanzania wakuonee huruma. Mimi sitaki Watanzania wanionee huruma. Nilitaka unilipe fedha zangu kwa sababu wimbo ni mkubwa tuliofanya. Haujanisaidia kitu. Ni kosa. Ndio maana nikasema hivi, mtu anakimbilia. Kwa mfano mimi nilipokuwa namsikia Carrymastory anaongea, mimi nikasikitika sana, huyu dada yangu, mdogo wangu anaongea hivi vitu, anaongea kama nani? Yaani unazungumza kama nani? Usizungumzie mtu ambaye humjui. Mimi sikutaka kuzungumza. Mimi nimekaa baada ya hiyo show yake anataja majina kuhusu Tabata. Angalia mimi nilivyokuwa nimekaa kimya. Unajua watu hawajui mwanzilishi ni nani. Mimi nikaa zangu kimya. Sikutaka kujibu. Akataja majina ya wasanii watakao perform Tabata. Jina la H Baba alikuwepo. Mashabiki ndio wakaanza kumshambulia. Unatajaje watu na kati H Baba mtu ambaye anapambana na wewe hujamweka na mmefanya ngoma kubwa ya Attitude, kwa nini hujamtaja jina? Haya, ona hapo umetaja wasanii wawili hawataki. Wanakuambia futa majina yao. Kwa nini tusimweke H Baba? Aibu. Oh, kuna majina mengine atafuata ya wasanii ambao. Kwa hiyo mimi ushanisahau eti kuna majina mengine yanafuata. Yaliyofuata tena H Baba hayupo. Mtanzania nataka nikae kimya. Nikakaa kimya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.